Nukta ya 9. Funga ya Ramadhani ni muhimu katika kuvunja fikra mbovu ya mwanadamu ya kudai ubwana na wa nafsi yake. Hivyo inaelezea ubwana rububia katika usahihi wake na uwazi kabisa, na hapa tunatoa mfano. Nafsi haitaki wala haipendi kumjua Mola wake, bali ni yenye kutaka kudai ubwana wa kifirauni na kibabe uliochupa mipaka. Hata kama itaadhibiwa na kuteswa, bado itabakia na mawazo hayo, isipokuwa kwa nguvu za njaa. Saumu ya Ramadhani inatoa kichapo kizuri kwa nafsi iliyo na fikra za kifirauni na kuvunjavunja nguvu zake na kuibainisha udhaifu wake, ufukara wake na kuifahamisha kuwa ni mtumwa wa Mola wake. Imekuja katika baadhi ya mapokezi ya hadithi kwamba Allah aliuliza nafsi, nani mimi na nani wewe? Ikajibu nafsi, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Allah akaadhibu na kuitia Jahannam katika moto. Akaiuliza mara nyingine, ikajibu vile vile, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Licha ya adhabu zote hizo, bado ikawa ni yenye kujifanya ni mgumu. Allah akaitia kwenye adhabu ya njaa kwa kuiwacha bila ya kula. Baadaye akaiuliza, ni nani mimi na ni nani wewe? Ikajibu, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako nisiyo na chochote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tukiwa katika nukta hiyo ya mwisho, funga Ramadhani imeonekana kuwa ni muhimu katika kuvunja fikra mbovu ya mwanadamu ikiwemo kudai ubwana wa nafsi yake. Sheikh Hashim, hii unalizungumzia vipi kwa haraka haraka, ikiwa muda nao pia unatutupa mkono?
Asante sana. Kwa kifupi, asili ya nafsi za mwanadamu hazitaki kutambua ule udhaifu wake, na linataka uwe mmiliki au unataka uwe mtawala au haitaki kuwa chini ya amri fulani. Sasa saumu ya Ramadhani inatoa kichapo kizuri kwa nafsi na fikra za namna hiyo, yani fikra za kifirauni, kwa maana kwamba zile za kutotaka kutawaliwa. Kwa mfano, tunapokuwa tupo katika saumu, kwanza tunajua tumbo linapokuwa limefunga ni ngumu kwa viungo vingine pia kufanya vitu vyake vya kawaida ambavyo vinatakiwa vifanya. Yani tumbo lenye njaa na tumbo ambalo lina shibe lina utendaji wa tofauti katika viungo vingine pia. Na vile vile yani tunajua kama katika mazingatio yaliyopita ambayo tumekwisha kuyaeleza, tumeona kwamba nafsi inafundishwa kusubiri, nafsi inafundishwa imjue nani mtawala wake, na vile vile inafundishwa maana yake halisi ya binadamu sisi kujepo katika ulimwengu. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba adui yako muombee njaa, kwa maana kwamba ni njaa pekee ndiye ambayo inaweza ikanyong'onyesha na kufanya mambo mengine yasiende, kwa maana kwamba kichapo cha saumu ya Ramadhani ni kichapo kizuri kwa nafsi pamoja na fikra za kifirauni, na inavunja vunja nguvu zake na